Hiki kikao kama mmeambiwa kiko na maana sana. Hakuna mtu ambaye amekuwa president wa Kenya ambaye hajafika hapa na abarikiwe na Njuri Ncheke. Walianza na Jomo Kenyatta 1960s, halafu akarudi kwa mzee Moi, hata Kibaki tumuleta hapa na Uhuru Kenyatta tulimuleta hapa akabarikiwa. Sasa siku ya leo tumekuleta Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Martha Wangari Karua, na mimi sina shuku yoyote kwamba kwa nyinyi kufika hapa, wewe ndio utakuwa president na Martha utakuwa deputy president wa Kenya kwa sababu ya haya maombi ya wazee wa Njuri Ncheke. Njuri nikurie. Njuri kurie ni. Sasa wewe huwezi kuwa mzee wa Njuri Ncheke kwa sababu kuwa mzee wa Njuri Ncheke lazima uzaliwe na mama Mumeru. Kwa hiyo ilikuwa na accident kwa sababu hakuna mtu anasema atazaliwa wapi, lakini hiyo ndiyo sheria ya Njuri Ncheke. Na Martha Wangari, pole sana, najua you are gender activist, lakini ni chama ya wanaume ya wazee, lakini wamekubariki. What they can do, the highest honor ambaye Njuri Ncheke inaweza kukupatia ni wewe uwe mzee wa Meru. So you are now a senior Meru elder. Njuri nikurie. Na Martha Karua, kwa sababu umefika hapa, wewe sasa ni mama wa Njuri Ncheke. Wewe ni mwana kana tiu pahali Njuri iko unaweza kufika hapo na ufanye mambo na wao, kwa sababu umekubali ukiwa wa mama wa Njuri Ncheke. Sasa kwa sababu wewe ni mzee wa Kimeru, sasa nataka kuongea na wewe kama mzee wa Kimeru, kiongozi mmoja wa Kimeru. Najua mama nakukumbusha ile maneno tutasema. Mimi najua atakukumbusha.